Wanasema
E bwana, mambo ni aje? Mambo ni gani? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii.
mm. Mm.
E bwana, vita imekuwa kubwa,
Ni pika pakua.
ni pika pakua, manake
Yaani maana yake ni anapiga huyu, anasikilizia mlio kule kwamba wamepiga, alafu na yeye anarudi huko anatandika nyingine.
ni hatari.
Unajua ugomvi huu ulitokana na ile swala la ndoa ya Aunty Ezekiel pamoja na Kusa.
Yaani chanzo ni Aunty Ezekiel na Kusa, asivi ambao hawamo wameshawaachia wenyewe bifu lingine tena,
Na Kusa. Yaani ni kwamba wameleta jambo sokoni, alafu wao wamejitoa, biashara inaendelea.
alafu wenyewe wamejitoa. Lakini yote na yote jamani, tumetoka kuwaletea hapa story kwamba
Mm.
alianza Amber Lulu baada ya kuona Kusa na Aunty Ezekiel wamefunga ndoa.
Mm. Mm.
So Amber Lulu akaja akasema kwamba kulikuwa na mtu ambaye alijitapa sana kwamba bwana Aunty Ezekiel hawezi kuolewa na mwanaume mwingine, atazunguka sana kwa wanaume lakini hatapata mwanaume kamili na ambaye atamfaa kama Mose Iyobo.
Mm. Isipokuwa kama yeye ndio.
Sasa baada ya Amber Lulu kuona Kusa na Aunty Ezekiel wamefunga ndoa, akamwambia Mose Iyobo, vipi, una hali gani?
Mm.
Kwa sababu vipi aliyesema kwamba Aunty Ezekiel atatapatapa hatapata mwanaume, ana hali gani?
Vipi yule aliyesema mm. Mm.
Akasema ameachika vibaya.
Vipi?
So tukaona bwana, baada ya Amber Lulu kuwa amesema hivyo, Mose Iyobo akamjibu kwa kuposti picha ya Harmorapa pamoja na mtoto wa Amber Lulu, na tulishafahamu kwamba hii skendo ilikuwa gepo kubwa sana.
Mm. Mm. Ndio na mtoto wake mm. Kubwa mm.
Harmorapa alijitokeza na kusema Amber Lulu yule mtoto ambaye amemzaa ni mtoto wake.
Mm. Ni wa kwake mm.
Unaona bwana. Sasa tukaona baba wa mtoto akaingilia kati, akamkamata yule Harmorapa, baba wa mtoto ambaye ni Mr.
Mm.
Bosheni akamkamata Harmorapa na akamwambia kome kumsongasonga sana mtoto wake, au sio?
Yeah. Nenda lakini mm.
Sasa hayo yakawa ameisha. Unaona bwana, hayo yakawa ameisha. Sasa baada ya baba wa mtoto ambaye ni Mr.
Mm.
Bosheni, sasa mwanaume ambaye amezaa na Amber Lulu, baada ya kuona kwamba Mose Iyobo anaanza kumuingiza tena mtoto wake kwenye kesi ambayo yeye alishagapiga marufuku kwamba Harmorapa asijihusishe na mtoto wake.
Kuona hiyo issue sasa. Mm. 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 Mm.
Baada ya kumuona Mose Iyobo tena anataka kuirudisha hiyo kesi, akaja tena na yeye akaibukako.
Mm. Akaibuka.
Yani ilikuwa ni ugomvi wa Mose Iyobo pamoja na Amber Lulu, lakini sasa hivi umemleta mpaka mzazi mwenzake na Amber Lulu kwa sababu ya mtoto.
Mm. Mm. Bosh. Mm.
Unaona bwana. Sasa kama baba amesimamia na yeye, kwa sababu Mose Iyobo unapozungumzia mtoto, manake hapo yule mtoto ana baba na mama, au sio?
Mm. Yeah. Mm.
Ya, na baba na mama. Kwa manake Mose Iyobo hata kuwa tu amegusa kwa mama, lakini pia amegusa na kwa baba.
Mm. Yeah.
Sasa kama baba akaamua kusimamia nafasi yake na kusema hekima na heshima ni kitu cha bure mzee, sawa?
Mm.
Hekima na heshima ni kitu cha bure mzee, sawa eh?
Mm.
Alafu akamwambia Dani, nimemaliza. Akamtagi Mose Iyobo, alafu akaposti Insta story akasema Dani, nimemaliza, siongei mara mbili.
Siongei mara pili. Mm. Nimeshamaliza. Mm. Unajua huyu jamaa alifanya jambo moja la kibabe sana. Unajua Harmorapa alienda kumchukua kwenye interview.
Kwa Harmorapa
Alienda kumchukua kwenye interview afa akaongea naye akamlazimisha kuingia kwenye gari. Ingia huko.
Alafu akampeleka sehemu akamwambia hebu sema.
Akamchukua pale, mpeleka pale tena. Una hela. Kwanza una hela hapa wewe. Search kabisa kwenye pochi hiyo. Nini?
Kwa hiyo ni hatari sana bwana.
Mm.
Bwana, vipi baba kuingilia bwana?
Mm.
Nadhani kwenye posti iliyopita nimetoka kuzungumza hapa, nikawaambia kabisa kwamba baba ana haki zote za msingi kuingilia swala hili, kwa sababu anayehusishwa hapo hahusiki, huyo ni mtoto mdogo.
Mm. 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 Mm.
Ugomvi kama ni wa Mose Iyobo na Amber Lulu, kama alichokifanya Amber Lulu kwa Mose Iyobo, wangemalizana wao kwa wao.
Mm. Mm.
Yaani kama ni clip kwa mfano hapa sasa hivi, right, kama tuseme amini Mose Iyobo angetafuta clip labda hiyo kwa inamuonyesha mahusiano ya Amber Lulu kabla ya huyo jamaa naye sasa hivi amemeza naye.
Mm.
Huko unajua Amber Lulu amepitia mahusiano mengi huko nyuma. Kwa hiyo kama angeposti video inaonyesha labda kipindi cha nyuma
Yeah.
Uhusiano moja wapo si la kwake na nani? La kwake na Harmorapa.
Harmorapa.
ya Harmorapa pia walishia kwenye mahusiano.
Eh. Yeah.
Unaona sasa.
Kwa ndio maana akaposti sasa kwamba mlizana huyu mwamba lakini ukamkataa.
Eh. Eh.
Ipaswa kama picha, yani kwa mfano angeposti picha ya Harmorapa na yeye, wala hata singe mind, wala hata singe kwa kesi, sababu Harmorapa ashaongea mara nyingi, yeye pia ashaongea mara nyingi, swala la kawaida.
Harmorapa.
Lakini ugomvi unapokuja ni kwenye hicho kiumbe ambaye ni mtoto mdogo, kumuingiza kwenye ugomvi wenu ambao kimsingi hauna mantiki ya kwanza. Alafu wakati huo mtoto ana baba, hata kama ningekuwa mimi ndo baba huyo mtoto, najua kabisa huyo ndo mwanangu, Alafu nyinyi mgombane huko, utumie mwanangu kama reference ya kutaka kumdhalilisha huyo nogoma, hata kama ni mzazi mwenzangu.
Mm.
Lakini nadhani baba angemuonya mama eti kwamba ugomvi wenu sitaki mumuingize mtoto.
Mimi
Au alikuwa anatakiwa aende
mama hawezi kumwingiza. Mimi nadili na wewe, wewe ule mposti mwanangu kwa mamlaka ya nani? Maana yule mwanangu mimi, yani wewe mtoto wangu mimi, wewe unaweza kupost.
Wangu. Kwa mamlaka ya mama yake amenichokoza.
Ugomvi wa mama yake kimposti yeye, kama amekuchokoza kumfuata pigana na yeye.
Sio kwamba anaposti na vifaa vyake anavyomiliki vyote.
Ile anapiga paka kuku, kama unakuja anapiga paka kuku hadi macho analia. Lakini kiujumla ukiangalia hapa of course jamaa
Sema wazazi na wenyewe bwana, kama unajijua bwana,
Una mambo mengi.
una mambo mengi, usiingilie mambo ya watu. Mwisho wa siku sasa anafika huku wewe, anafika huku bwana Mozee Yobo, yeye Mozee Yobo, I'm sure Mozee Yobo anawaza kama mimi ninavyowaza kwamba bwana mimi napiga mama na mali yake.
Jina ya kwako yanarudi mle mle.
Unaona, labda inawezekana Mozee Yobo yeye kachukulia kwamba huyu ni mtoto wa Amber Lulu na nikimpost yeye nitakuwa namuumiza Amber Lulu, lakini kumbe akashindwa kujua kwamba behind, na ukiachana na Amber Lulu kuna baba.
Alikuwa anatafuta
Atachukuliaje?
Probably. Yaani mfano saizi ungesema labda Mozee Yobo, au sio?
Atachukuliaje?
Kwa kile ambacho amekifanya Amber Lulu labda aseme aje amdis tena nani? Amdisi Mozee Yobo kwa kutumia mtoto wake ambaye ni Kuki.
Maana yake naye sasa alikuwa na
Auntie Ezekiel lazima atakuja kuingilia hilo swala.
Auntie Ezekiel
Lazima atakuja kuingilia tena hilo swala kwamba kwenye mwanangu.
mwanangu ameingiaje, kwamba mwanangu hapo mnamuingizaje huko nyinyi? Si nyinyi wawili mtu bwana. Malizaneni nyinyi kwa nyinyi. Unajua ugomvi wa kuku usiingize bata ndani. Nyie pambaneni, ni kuku kuku mmelianzisha wenyewe. Kwa hiyo jamaa hata sasa hivi kwa mfano hapa jamaa hata kama akisema amempa biti kwa sababu hatujui mahusiano yaliyopo baina yake baba mtoto pamoja na Mozee Yobo. Kwa hiyo pengine ndio maana ameanza kwamba hekima na heshima. Inamaanisha kwamba huenda ni watu ambao wanaheshimiana.
Yani kwamba kwa mtoto
Heshima, yani kuwa na adabu.
Ndio, yani ndio point, si ndio kwa mtoto sasa ndio maana kwambia hivyo kwamba yeye mwenyewe kama kutumia busara hizo.
wangu.
Lakini kama angesema atumie jeuri kama alichokifanya Kinzile kwa nani, kwa Morapa, kutumia bado alikuwa yuko dharau.
Kwa sababu Harmorapa hakuonywa kweli eti.
Harmorapa kupewa onyo yale pamoja kwa moja kitu kile ni dharau. Kwa hata sasa hivi hapa ningekuwa na uwezo huo, japokuwa bado Mozee bado yuko Marekani, hajarudi.
Kwa unamaanisha kwamba nguvu za kumkaba za
Yani nguvu, unajua kuna nguvu binafsi na nguvu za kisheria, hata za kisheria pia anazo.
Mozee Yobo alikuwa anafungwa hapo.
Ana uwezo, of course ni kesi, una kesi ya kujibu kwa sababu yule ni mtoto.
Mozee Yobo anambaba.
Kwa nini? Kwa sababu unajua haya mambo, unajua kwenye kisheria yaliweza, yani kuna kipindi fulani aliwahi kuleta mvutano. Kwa sababu ilifikia tu anasema kwamba mtoto chini ya miaka 5 hata kumpost tu kwenye, yaani sio lolote lile tu kumpost tu kwenye page yake ya mtandao ni
Sio mastaa katoto kana siku moja masaa kamesha postiwa sura yake. Wanakosea sana pia hilo.
Dakika chache.
Wanakosea sana.
sasa unakuta sio, yani sio, yani sawa ni mapenzi ya mzazi, lakini je, ni ridhaa ya mtoto kupostiwa?
Yaani mtoto
Sababu kuna watu wazima mpaka leo hii, wote ni mtu mzima miaka 40 hataki sura yake ionekane kwenye mtandao wote wa kijamii. Ni watu wazima hataki kabisa.
yaani ni kama vile unamlazimisha mtoto kuanza kuishi maisha yako.